Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Kama kila tarehe 2 ya mwezi wa 10 ni siku ya kuzaliwa ya mzee mzima Diamond Naseeb Simba, basi pia siku hiyo hiyo ni siku ya kuzaliwa ya Naseeb Junior, jina la mzee mzima Diamond, au sio? Tunafahamu kwamba Naseeb alichukua jina la baba yake mzazi, kwa hivyo anaitwa Naseeb Junior, Naseeb JR. Siku ya jana pia ilikuwa ni siku yake nzuri sana ya kuzaliwa, alitimiza miaka yake kadhaa. Kwa hivyo pia jana alisherehekea siku yake vizuri. Tulishuhudia kwamba mama yake aliweza kuposti kwenye peji ya Naseeb Junior akiwa anajitakia mwenyewe siku nzuri ya kuzaliwa. Aliandika happy birthday to me. Lakini pia kwa Diamond naye aliweza kuposti picha kadhaa kwenye IG yake, kwa maana kwamba alifurahia sana kutimiza miaka yake kadhaa katika siku yake ya kuzaliwa. Pia tulishuhudia kwamba aliweza kuposti na kuandika vitu baadhi katika peji yake ya Instagram. Tunafahamu kwamba kwa miaka mingi Diamond akisherehekea siku yake kuzaliwa, lazima kuna baadhi ya vitu ambavyo anaviandika, vitu ambavyo vinafanya watu wengi pia wasikate tamaa katika maisha yao. Na ndio maana Diamond watu wengi wanamwangalia na watu wengi wanamfuatilia na watu wengi pia wanatamani kuwa kama Diamond. Na ndio maana mara nyingi watu wengi wanamfuatilia Diamond hawakati tamaa, kwa sababu ni msanii ambaye anahamasisha vijana wasikate tamaa kwa kile ambacho wao wanakiamini. Anakuambia kwamba kama unaamini kwamba ni mtangazaji mzuri, basi tangaza kweli kweli. Lakini pia kama unaamini kwamba ni msanii mzuri, basi imba kweli kweli, wala usikatishwe tamaa. Siku ya jana imekuwa ni siku nzuri sana kwa mzee mzima Diamond, kama jinsi ambavyo tulivyozungumza, anatimiza miaka 32 kwa sababu alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 ya mwaka 1989. Sasa kitu ambacho tunakizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na hii party ambayo Diamond alianza siku ya jana, na tunafahamu kwamba party za Diamond huwa ni mfululizo. Kama jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa, alifanya usiku nyumbani kwake Mbezi Beach party fulani hivi ndogo ya size, na huenda pia leo akafanya party nyingine. Hii ni kawaida kwa mzee mzima Diamond. Lakini pia wengi wakahoji kwamba vipi Naseeb Junior yeye anakuja Tanzania na mama yake kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa pamoja na baba yake mzazi Mr Diamond. Bado hayo yote utafahamu kupitia hapa Zedee Media. Kwa hivyo kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo tukometisha ile kinoma noma. E bwana, siku ya jana nimepitia baadhi ya maoni mengi sana kwenye peji ya Tanasha Donna, na pia wengi wakamwomba kwamba inabidi uje Tanzania kwa ajili ya mtoto wako asherekee na baba yake mzazi. Na pia Tanasha Donna aliweza kujibu baadhi ya maoni akisema kwamba kuja Tanzania kwake ni kawaida na anaweza kuja muda wowote, sasa katika siku ya kuzaliwa ya baba mtoto wake, lakini pia kwa sababu pia ni siku ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye ni Naseeb JR. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba huenda Tanasha Donna akaja Tanzania kwa ajili ya mtoto wake akimleta kwa baba yake ili washerekee kwa pamoja. Hii ni kawaida na pia isha kutokea kwa Tanasha Donna kusherekea siku ya kuzaliwa kwa pamoja akiwa na mama yake mkwe wake ambaye tunamfahamu kwamba ni Bi Sandra, au sio? Miaka kadhaa iliyopita Tanasha Donna alisherekea siku ya kuzaliwa akiwa na mama mkwe wake. Tunafahamu kwamba siku ya kuzaliwa ya Tanasha Donna pamoja na siku ya kuzaliwa ya Bi Sandra mama yake na Diamond zinafanana kabisa, yani ni siku moja. Na pia kwa Diamond na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior zinafanana kabisa, yani ni siku moja. Kwa hivyo wengi walivyohoji kwamba je, utakuja Tanzania kwa ajili ya sherehe hii? Akasema kwamba kwake kuja Tanzania ni kitu cha kawaida, na pia kwa sababu ni siku ya kuzaliwa ya mtoto wake, basi anaweza kuja na vitu kama hizo. Hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii, huku mashabiki wengi wa Tanasha Donna wakitamani kumuona huyu Tanasha Donna akiwa Tanzania. Je, kipi ambacho kitatokea akiwa Tanzania? Kwa sababu tunafahamu toka ameondoka na kuelekea kule nchini Kenya ambapo ndo anaishi kwa sasa, kulikuwa na stori nyingi ambazo zilizungumziwa huku nyuma. Wengi wakisema kwamba alitoroka, hakuondoka kwa kupata ruksa ya baba mtoto wake, na maana aliondoka tu bila Diamond kufahamu na vitu kama hizo. Lakini pia ikasemekana kwamba hana maelewano mazuri na familia ya mzee mzima Diamond, hasa Bi Sandra, kwa sababu kulikuwa na gari ambayo Bi Sandra Alichukua, na gari hiyo ilikuwa ni ya Tanasha Donna, alizawadiwa na Diamond katika siku yake kuzaliwa. Kwa hivyo Bi Sandra alivyoona kwamba Tanasha Donna anaamua kuchukua maamuzi ya kuondoka kumwacha Diamond, basi akaamua kuichukua gari ile, kitu ambacho kilizungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii. Ni gari fulani hivi nzuri, gari ambayo wanaendesha watu ambao kidogo maisha yao ni mazuri, tofauti na jinsi ambavyo wengi wamekuwa wakitegemea, kwa sababu gari hili ni gari ambayo hata ukitazama tu ni gari ambayo ina muonekano mzuri, lakini pia ni gari ambayo Bi Sandra alipenda hata kabla ya Tanasha Donna kuipewa ile gari, kwa maana kwamba Bi Sandra alipenda ile gari sana. Kwa hivyo alivyoona kwamba Tanasha Donna anaondoka, akaona aibane ile gari isiondoke na vitu kama hizo. Kitu hicho kilimkasirisha sana Tanasha Donna na kuamua kuondoka na kuelekea kule nchini Kenya, ambapo pia aliweza kufanya interview na baadhi ya redio mbalimbali akizungumzia swala hilo, na pia tukashuhudia story ile iliweza kutrendi ile kinomanoma. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba binadamu huwa asili yake ni zambi, binadamu ni mzambi. Kwa hivyo Tanasha Donna alitambua makosa yake, akaamua kujirudi polepole katika familia ya mzee mzima Diamond, ambapo tunafahamu alikuja Tanzania akatumbuiza katika tamasha lile ambalo lilifanyika Tanzania na wengi walimuona na vitu kama hizo. Lakini pia hata Diamond alisafiri na kuelekea Kenya kwa muda fulani hivi, siku moja na kurudi siku hiyo hiyo, alienda na private jet na vitu kama hizo. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba familia mzee mzima Diamond pamoja na Tanasha Donna kwa sasa hamna kitu kibaya ambacho kinaendelea. Ni mambo mazuri tu na vitu kama hizo, na ni kitu ambacho kinapendeza, kwa sababu kuwa na bifu kwa mtu na mtoto wake ni kibaya, kwa sababu Bi Sandra Tanasha Donna ni kama mtoto wake na vitu kama hizo. Kwa hivyo hata Bi Sandra mambo haya aliyamaliza. Kwa hivyo kinachosubiriwa kwa sasa kwa mkubwa zaidi ni huo ujio wa Tanasha Donna Tanzania, akimleta mtoto wake Naseeb Junior katika siku ya kuzaliwa ya baba yake, lakini pia siku ya kuzaliwa ya Nasibu mwenyewe. Aha. Nimepitia baadhi ya comment za mashabiki, wengi wanatamani sana kumuona Tanasha akiwa Tanzania, na wengi pia wamekuwa wakitamani kuona kwamba Tanasha anakuwa na Diamond tena, na ni kitu ambacho hatujui kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kwa sasa walishaonyesha kwamba wanapendana, lakini pia walishaonyesha kwamba wana uwezekano mkubwa kuweza kufunga ndoa. Kwa hivyo hatufahamu, kwa sababu Diamond alisema kwamba ni Muislamu, huenda akaoa zaidi ya mke mmoja. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii, huku mashabiki wengi wakiwa wanaamini kwamba Diamond na Zari the Boss Lady ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwamba wamepangwa waishi kwa pamoja na vitu kama hizo. E bwana, katika hilo una maoni gani? Nikupe nafasi mpenzi mtazamaji wa Zedee Media uweze kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, uniambie kwa upande wako unaonaje hii siku ya kuzaliwa mzee mzima Diamond inafanana kabisa na siku ya kuzaliwa mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior. Yaani Nasibu siku yake kuzaliwa ni sawasawa na siku ya kuzaliwa ya Naseeb JR. E bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.